Kithure Kindiki, if you want the people of Mount Kenya region to praise the name of the president and that one of yours, make sure that you have come up with development records in the region so that next time the president goes there, he does not eat miraa to play with the minds of the people who voted him, ati ndiposa asipigiwe kelele. Kelele atapigiwa kwa sababu hiyo miradi ambayo walikuwa wanatarajia kuipokea kutoka kwa serikali kuu hawajaona. Kelele atapigiwa kwa sababu kuna barabara hazipitiki na mahospitali hazina madawa na SHA haifanyi. Just like the rest of the Kenyans are not satisfied with the government of William Samoei Ruto.
Bunge power.
Bunge power.
Bunge power.
Bunge hoye.
Bunge power.
Bondeni hoye.
Bunge hoye.
Thank you so much. Kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho, Rais wa Bunge la Mwananchi katika kaunti ya Nakuru. Na jambo langu la kwanza kabisa, nimeona kilipo ambaye ilikuwa inasambaa, nikimwona Bwana Deputy President Kithure Abraham Kindiki akimshambulia mama yetu ambaye anaitwa Cecily Mbarire. Cecily Mbarire ambaye ni gavana wa kaunti ya Meru ama Mount Kenya Region Governor, ambaye vile vile ni chairperson wa chama cha UDA ama muungano wa Kenya Kwanza. Na juzi tulikuwa tumemsikia Madam Mbarire akisema ya kwamba anapigwa vita katika chama cha UDA ambapo yeye ni kama ni chairperson. Na Kindiki sasa akasema amuaddress kama ni dada yake. Na tukaona Kindiki akisema ilikuwaje ati wewe kama Mbarire unamuita mkutano bwana rais huko Meru, alafu wanampigia kelele ukiwa hapo. Mimi nataka nimwambie Bwana Abraham Kindiki ya kwamba wananchi wa Kenya ya sasa sio wale wananchi ambao eti ukiappoint kiongozi kutoka jamii yao sasa unalala kazini ukose kuwafanyia maendeleo, alafu rais ama naibu wa rais akienda huko mkutano eti wampenyee meno wakipiga makofi. Hilo halitawezekana. Wale wananchi wako na kila haki ya kumkashifu na kumheckle Bwana William Samoei Ruto, wewe ukiwemo hapo ndani. Kwa sababu gani? Nyinyi tangu mupewe hiyo nafasi hamujafanyia watu wa Gema kazi yoyote. Sasa William Samoei Ruto alifikiria ya kwamba kwa kumweka Bwana Abraham Kithure Kindiki kama Deputy President of the Republic of Kenya, eti amewateka akili wa Meru na wa Embu. Akienda huko wampigie tu makofi wakisema rais unafanya kazi mzuri. Mimi niwaambie sasa, huo ni mfano wa sehemu moja tu katika taifa letu la Kenya. Hakuna popote katika taifa letu la Kenya ambapo Wakenya wako na imani na serikali ya William Samoei Ruto. Na gavana Cecily Mbarire kuwemo katika chama cha UDA haina maana yoyote kwamba eti Mumeru ama Mwembu anafaidi kutokana na mapato ambayo Madam Cecily Mbarire anayapata. So Abraham Kithure Kindiki, if you want the people of Mount Kenya region to praise the name of the president and that one of yours, make sure that you have come up with development records in the region so that next time the president goes there, he does not eat miraa to play with the minds of the people who voted him, ati ndiposa asipigiwe kelele. Kelele atapigiwa kwa sababu hiyo miradi ambayo walikuwa wanatarajia kuipokea kutoka kwa serikali kuu hawajaona. Kelele atapigiwa kwa sababu kuna barabara hazipitiki na mahospitali hazina madawa na SHA haifanyi. Just like the rest of the Kenyans are not satisfied with the government of William Samoei Ruto. Sasa next time before you open your mouth to condemn and blame Madam Cecily Mbarire that she went for the meeting, or rather she organized for the meeting where the president was to come and attend, but the people who are around heckling the president, ask yourself whether the people are in order or not.
Mtu ambaye amelala njaa na ako na mgonjwa hajatibiwa na mtoto wake wa form 4 ameambiwa hatalipiwa mtihani na CBC darasa haijajengwa, huyo mtu ako na hasira na hamaki kubwa sana. Ukimwambia upuzi ati huyu ni rais wako amekuja kudanganya mbele yetu. Na ndio maana kuna sehemu moja katika taifa letu la Kenya, eti William Samoei Ruto akaenda kufanya siasa, ati akauliza wananchi shida yenu ni gani? Wananchi wakamwambia shida zetu ni mbili tu. Akawauliza shida ya kwanza ni gani? Wakamwambia shida yetu ya kwanza hatuna barabara, shida yetu ya pili hatuna hospitali. Rais akatoa simu kwa mfuko akaanza kupiga simu akasema halo halo. Akamaliza kuongea akawaambia sasa hizo shida zote nishapiga simu zitasuluhishwa in 2 months time. Mwananchi mmoja akabeba mkono akamwambia rais wetu mpendwa, hapa kwetu hakuna network. Rais akashtuka. Kwa nini alishtuka? Kwa sababu alikuwa anawadanganya. Alikuwa anawadanganya in that amezoea kudanganya, kumbe penye alikuwa anadanganyia wakazi wao wanajua hapa hakunanga network. Sasa wao walipata wapi network ambayo rais alipiga simu awaambie in 2 months nishaongea na contractors watakuja wajengee barabara? So huo ni uongo ambao rais amezoea, ndiposa akienda mahali wananchi wanamheckle, wananchi wanampigia kelele. So Kindiki, the reasons that made the former Deputy President Rigathi Gachagua to be ousted as the second in command might not be the same reasons that are going to take you home. Zako zinaweza kuwa tofauti sana na zile za Rigathi Gachagua, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unasema yes sir, yes sir, yes sir, bila kujua ni nini ambacho uko unajibu yes sir. So hilo uchunge kabisa ulimi wako bure. 2027 hata jina Abraham Kindiki peke yake halitakuwa linasikika. Asante sana.
Bunge la Wananchi, mimi mkazi wa Bondeni, Bondeni Estate.
Bunge power.
Naongea sana kushukuru hii barabara yetu ya Bondeni. Barabara ya Bondeni tukiambiwa na Gikaria ametengeleza, tukataya atengeleza, tunafurahia sisi wa Kenya wa Bondeni. Lakini kitu moja, hii mtaro ya Bondeni zote zimeziba. Kama jana mvua ilinyesha ile mbaya sana, maji ziliingia na bado wamefunika mtaro ya Bondeni, na bado sewage wakatoa zile soko hii town ya Uhuru wa Ruto alisema ni town yetu, wameweka sewage Bondeni, na Bondeni town ingiliwa na watu wengi, na hiyo sewage ni kidogo, na plus ya Bondeni tutakaa aje kama maji sasa, mvua ikinyesha barabara yetu yaziba, maji imejia kwa manyumba, alafu ndio hiyo sewage wametuongezea, tutakaa kweli hivyo? Na fadhili huyu mheshimiwa kubeba mawe zote, wanashikilia na Waswahili wenzake mpaka si walipewa uongo wakaingiza Bondeni sewage, na hiyo sewage ifai iingie Bondeni, nafai ipite kwa barabara huko ya mtaro ya ziwani iende mpaka Farini. Wameleta maajabu sana, nikini ni pesa inaongea. Hawa wanasema ni pesa kwa Waswahili, na nataka mwenzangu huyu aniongee kuhusu barabara, hata huyu ni mkaaji.
Asante sana. Kwa majina naitwa Wycliffe Kweyu. Nimeona barabara imeanza kuundwa wenyewe. Sasa kuna kwa na shida moja. Hii barabara imeanza, utakuta wanatoka huko na watu wao wakuja waunde barabara. Watu wa bondeni watapata wakute wana kazi kwa hii barabara. Sasa sisi tunataka kuuliza Fadhili, sisi tulikuchagua ama watu wengine ndio watakuwa wamekuchagua? Na muda ndio hii imeyoyoma, ni utupatie vijana sisi kazi kama wakaaji wa bondeni. Aya, mambo ya sewage. Hii sewage kwa nini mngepitisha huko nje karibu na mosque huko? Mulileta kwa wananchi katikati. Hiyo ni madhara. Na hiyo sewage huko chini huwa ina block kila mara. Hata sasa hii ukitembea imeblock. Na je, hiyo stage ikianza kufanya kazi kutakuwa aje? Na tena pipe yenye ilitumika hapo ni pipe kidogo sana. Maji hata izipita hapo. Ni pesa imekuliwa, ujanja ikafanyika kwa hiyo sewage. Sisi tunataka waturekebishie hata hiyo sewage kama itarekebishwa, Warekebishe.